Na mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi ni Kelvin Nyorobi. Leo ni siku nzuri sana, nimekutana na katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Tumekuwa tukikutana naye mara kwa mara, lakini pia tukizungumza kuhusiana na masuala ya kibiashara hapa katika jiji letu la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, lakini pia amekuwa ni mtu mwenye mchango chanya sana, hasa kuhakikisha kwamba masuala haya ya kibiashara yanakwenda vizuri sana. Leo tumekutana naye sehemu fulani fulani hivi na tunapiga naye story. Habari yako katibu?
Ase, nzuri kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa. Nashukuru.
Najisikia fahari sana, huwa najisikia vizuri kukutana na wewe.
Shukrani.
Tumekuwa tukizungumza mambo mengi sana. Bila shaka inawezekana kuna mwingine leo kwa mara ya kwanza hakufahamu majina. Mimi nakufahamu kwa jina la Ngaga ambalo ndio limeenea sana. Pengine anatamani kukufahamu vizuri.
Okay, kwa jina mimi naitwa Riziki Ngaga, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Yes.
Biashara tunatamani kuelewa ama kujua zinakwendaje kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kulikuwa na mahitaji mengi sana ambayo yalikuwa yakihitajika, lakini pia yakapelekea mpaka waziri mkuu akawa amekuja kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa, lakini ukawa na mivutano mivutano mingi ikiwemo pia hasa kuhusiana na ukusanyaji wa kodi kwa kutumia nguvu, lakini pia na baadhi ya kodi zingine ambazo zilikuwa zimewekwa. Kariakoo pakawa tafulani kweli kweli.
Okay.
Pakoje hivi sasa?
Kwanza nashukuru. Sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, kwanza lengo kubwa ni kushauri serikali namna ya kupata mapato bora na pasipo kutumia nguvu. Na sisi kama viongozi tumekuwa tunaonyesha ushirikiano mkubwa. Kwanza mkoa wa Dar es Salaam sisi tunatambua kwamba endapo mkoa wa Dar es Salaam kero za kibiashara zitaondoka, Tanzania nzima kero zinakuwa zimeondoka. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam tunauchukulia kama sample. Na ndio maana unavyoona Dar es Salaam, ukijaribu kuangalia mikoa yote kuhusiana masuala ya kodi, Dar es Salaam ni namba moja kwa ajili ya kuweza wafanyabiashara kufanya biashara, kuingiza mapato makubwa hata katika uwekezaji pia. Sasa kwa mfano ile swala ambalo lilikuwa limetokea hivi karibuni la juu ya migomo wa wafanyabiashara, lengo lao kubwa ilikuwa ni kutaka kuonyesha mamlaka za serikali kwamba wanahitaji kufanya biashara pasipo na adha yoyote. Na baada ya waziri mkuu kuja kutembelea wafanyabiashara na kawepo kikao cha pamoja, mkutano wa pamoja ule ambao ulifanyika. Ule mkutano umeleta matunda makubwa sana kwa wafanyabiashara hasa mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi kama viongozi, kwanza sasa hivi tunapumzika kwa maana ya tunajifariji. Tulikuwa muda mwingi sana tunashughulika na matatizo ya wafanyabiashara, tukitaka wafanyabiashara wafanye biashara bila adha. Kwa sababu kunavyokuwa kuna adha, maana yake pia hata serikali pia haingizi mapato. Na sisi badala ya kujijenga tuwe na uwezo wa kufanya biashara, tunajikuta mara nyingi tunashughulika na matatizo ya wafanyabiashara na kushindwa kufanya biashara kwa wakati. Lakini kwa hivi sasa, kwanza soko la Kariakoo limetulia na mikoa mingi sasa ina imani na Kariakoo. Kwa kutulia huku kunaweza kusaidia serikali ikapata mapato makubwa. Na sisi tunaendelea kushauri serikali iwekeze nguvu kwa wafanyabiashara, nguvu ambayo itapelekea wafanyabiashara wawe na uwezo wa kibiashara, sio nguvu ya kutaka watu waendelee kulipa kodi kwa nguvu. Kwa sababu hata rekodi sasa hivi inaonyesha kwa wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, hasa mkoa wa Dar es Salaam, inaonyesha baada ya zoezi la kuondoa vikosi kazi hivi vya ukusanyaji kodi, serikali imepata pesa nyingi za kutosha kuliko kipindi kingine chochote. Kwa kiuhalisia, maana yake kunavyokuwa kuna vile vikosi vya kwa ajili ya kukusanya kodi, vile vikosi ambavyo vinafanya mtu aweze kulipa kodi kwa lazima, katika hesabu za kawaida vimekuwa havina tija. Kwamba serikali kuwepo na vile vikosi inapata mzigo mkubwa wa kukusanya kodi kwa gharama kubwa, halafu kodi ni ndogo. Lakini baada ya vile vikosi kuondoka, kodi imekuwa ni kubwa inalipwa. Sasa serikali ingejikita zaidi kwa hasa wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, namna gani wanapata walipa kodi walio wengi, badala ya kushughulika na walipa kodi wale wale kuwataka kutumia nguvu kulipa. Na ukijaribu kuangalia sasa hivi kuna bajeti mpya hii ambayo mwaka huu sisi tulitegemea kama jumuiya ya wafanyabiashara tungeona kuna kundi kubwa la wafanyabiashara ambao wanatokea kuwa walipa kodi wapya. Kwa sababu bajeti ya serikali ya mwaka huu tunaona kwanza imepanda, lakini hatujaona vyanzo vipya vingi vya mapato.
Okay. Labda kabla hatujaanza kuidadavua kwa undani kuhusiana na bajeti ya mwaka huu, tuangalie athari ambayo ilisababishwa na task force hasa kwa Kariakoo, na kwa sababu tunaelewa Kariakoo ndio sehemu yenye chungu ambacho kinapikia chakula, inalisha wilaya zote za Dar es Salaam.
Okay, kweli. Kwanza adha ambazo ziliweza kutokea, unajua kunapokuwa kuna usumbufu, sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunasema kwamba target kubwa ya wafanyabiashara wa Dar es Salaam ni kupata kipato na serikali kuneemeka kwa maana ya kupata mapato. Lakini tax force zile zinaharibu miundo mbinu mizima ya biashara katika mkoa wa Dar es Salaam. Kuanzia wafanyabiashara wenyewe, kitendo cha kukamatwa, kuwekwa ndani, mizigo yao kuzuiliwa, imekuwa ni kitu ambacho kinaangusha uchumi wa taifa. Ikumbuke Dar es Salaam sio kisiwa. Dar es Salaam tunafanya biashara, tunashindana na mataifa mengi duniani. Na target kubwa ya sisi wafanyabiashara, watu wamekuwa wanasema wanataka japo Dar es Salaam iwe kama half London, lakini sisi tumevuka huko. Sisi tunataka Dar es Salaam iwe zaidi ya London katika swala zima la kufanya biashara, hata katika sheria pia, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo sisi tunavifanya kama viongozi wa wafanyabiashara Tanzania, hasa mkoa wa Dar es Salaam, sisi tunajaribu kuangalia mataifa mengine wanaendeleaje na wanalipeje kodi pasipokuwa na huu mifumo ya kutumia nguvu. Tunatamani tuondoke huko. Bahati nzuri rais wetu mpendwa ameweka nia nzuri sana kwa wafanyabiashara. Kwanza anataka tuwe free katika swala la kulipa kodi ambalo kimsingi wafanyabiashara wamelipokea. Lakini pili, hatutamani kuwa na matatizo, kwa sababu matatizo kama wanavyosema kwamba matatizo yanaangusha biashara. Biashara zihitaji matatizo. Lakini pia hawa ambao wanasababisha matatizo yawepo katika biashara wanasababisha matatizo aidha kwa makusudi, kwa sababu nikutolee mfano. Kwa nini mtu anakamatwa? Mtu anakamatwa, analazimishwa kusema ama analazimishwa kutoa rushwa kwa ajili ya kuboresha biashara yake, kitu ambacho kimsingi sisi wafanyabiashara tunasema hicho hakikubaliki katika biashara. Kumekuwa watu wanakamatiwa mizigo inakaa TRA miezi mitatu, miezi minne, na ukifuata rekodi ni kwamba wale ambao mizigo yao imekamatwa na ikakaa muda mrefu ni watu ambao kimsingi wanataka haki. Hao ambao mizigo yao haikamatwi ama inakamatwa lakini inaachiwa ni wale ambao wanaamua kujiokoa. Sasa sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara ndio maana tunashauri kuliko kuwa kuna mbinu za kujiokoa ili kufanya biashara, ni bora sheria ikanyoshwa, ikakaa ikawa uniform. Hizi sheria za tozo pale unapokuwa umekosea kibiashara kwamba kutakuwa kuna kiwango kidogo cha kutozwa na kiwango kikubwa, ni sheria ambazo kwanza ni sheria za kizamani. Hizi sheria baadhi za kodi ni sheria ambazo ni za kikoloni. Tunatamani kuwa na sheria mpya za kodi ili watu wote wawe uniform. Pale unavyoingia kwenye biashara uweze kujua gharama zako kimsingi ambazo unaweza ukalipa. Tumekuwa tunasema mara nyingi kwamba unavyoingia kwenye biashara hasa mkoa wa Dar es Salaam au Tanzania kwa ujumla, huwezi ukajua gharama utakazotumia katika swala la kufanya biashara. Kwa tunahitaji kuwa na kapu moja la kodi, tuwe uniform. Yes. Sasa hiki kitendo cha kutokuwa uniform au kuwa na kodi wakati unalipa kodi kunakuwa kuna mapatano. Mapatano yanakuwa yako tofauti. Hatuwezi kuwa sawa katika mapatano. Maana huwezi ukajua mwenzako amepatana kodi mpaka imeshuka kwa kiwango gani. Umekuwa unasikia mwenyewe mtazamaji pamoja na mwendesha kipindi pia. Mtu anaweza kaambiwa kodi milioni 700 lakini unashuka mpaka milioni 100. Sasa huwezi ukajua mwenzako amechezaje hapo katikati. Sasa kuwa na taifa la kiwango hicho sio kitu chema. Tunataka kodi iwe ni ile kodi ambayo inalipika na kila mwananchi ajue ni kwamba ukizaliwa, ukiingia kwenye mfumo wa kodi, ujue kodi utakazojua mapema. Haya madaraja yote ambayo yanaleta kodi za majadiliano ni vitu ambavyo kwanza hata serikali hainufaiki. Wananufaika watu binafsi katika majadiliano ya kodi. Sasa tunatamani kodi za Tanzania tulipofikia sasa hivi tuondoke kwenye majadiliano, tuwe uniform.
Okay, sawa, umezungumza vizuri sana. Lakini Ngaga, tukijaribu kuangalia kwenye hii uniform ya kodi ambayo ulikuwa unasema kwamba muwe uniform moja ni sawa, lakini mtu anapanda vipi kutoka kwenye kipato kidogo kwenda kwenye kipato kikubwa, alafu kodi iwe inaenda na yeye anapanda? Kwa sababu kuna namna ya watu wanaanza biashara wakiwa chini, lakini baadaye biashara zao zinakuwa na zinaendelea zaidi. Tunampataje huyu mlipa kodi mpya Ili na yeye at least atoke hapo alipokuwa chini apande kuwa mlipa kodi wa kufikia uniform yenu.
Okay, kwanza ndo maana nasema sisi jumuiya ya wafanyabiashara kazi yetu kubwa ni kushauri serikali na pia waendelee kututumia ili waweze kupata kodi kwa kiwango kikubwa. Na ndo maana tumeshauri kwanza, hakuna sababu ya kutumia nguvu kwenye kodi. Labda niseme mambo machache. Sasa hivi kuna hii bajeti mpya ambayo imekuja, ambayo sasa hivi serikali nafikiri imehitaji pesa nyingi kuliko kipindi kingine chote. Sisi jumuiya ya wafanyabiashara tulishauri hapo awali kwamba kila anayefanya biashara anatakiwa aingie kwenye kodi. Lakini sheria yetu ya kodi sio kwamba yani haikufanyi wewe uingie kwenye kodi mpaka uwe umetaka. Yani kuingia kwenye kodi katika swala la kodi Tanzania ni hiari ya mtu. Mfano, kuna watu wanafanya biashara lakini hawako kwenye kodi na serikali inajua. Sisi tunashauri kila Mtanzania anayefanya biashara Tanzania aingie kwenye kodi.
Okay.
Mfano Kariakoo, mfano mzuri kabisa. Watu wamepanga biashara barabarani, mbele ya maduka ya watu, barabara zimefungwa. Wote wanaofanya biashara barabarani kwanza hawalipi kodi. Na watu wanauliza kama sisi wengine tuna maduka Kariakoo tunalipa kodi, wenzetu wengine mamlaka zimewapanga mbele ya barabara hawalipi kodi. Watu mpaka wanaulizia kuna hiyo fursa, hii fursa serikali imekuwaje kuwaje? Maana na si wengine tunalipa kodi, lakini sasa kuna kundi kubwa la watu wanazidi kuja barabarani hawapo kwenye mfumo wa kodi. Ikoje hii fursa? Sisi tunaendelea kuhimiza wafanyabiashara pamoja na kuendelea kuzungumza na mamlaka ya serikali kwamba ili tuweze kuwa na walipa kodi wengi, kwanza haya makundi ambayo yako barabarani yanafanya biashara kwa ruzuku ya serikali, kwa misamaha ya serikali, hasa katika soko la Kariakoo yatolewe, au kama wanatakiwa kubaki wapewe tini ili wote tuwe uniform. Haiwezekani wewe unauza bidhaa katika duka, bidhaa hiyo hiyo imepangwa mbele ya duka, imepangwa kwenye barabara. Unajua hizi barabara sisi tunaamini TANROADS imejenga kwa ajili ya waendesha magari, wapita kwa miguu wapite. Na tunashindwa kuelewa sayansi iliyotumika. Kama Tanzania nzima watu wote wanatakiwa kukaa kwenye masoko. Sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara pamoja na wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam tumeshindwa kuelewa sayansi inayotumika hasa eneo la Kariakoo, kugeuza barabara za watembea kwa miguu kuwa ni maduka, na ni maduka ambayo hayajasajiliwa. Mtu anaenda China, anaenda Dubai, analeta container, anamwaga barabarani. Alafu hakuna mfumo wa kodi wa kukusanya. Kodi inakusanywa kwenye maduka tu. Kwa hiyo ni kama kichaka kimetengenezwa, ambavyo hivi vichaka tulitamani vifumuliwe. Ndio maana nasema natamani tuwe uniform, kwamba bidhaa zote Kariakoo ziuzwe kwa kupitia EFD. Sio kuwe kuna option kwamba anayekuwepo dukani anauza kwa kupitia EFD. Huyo aliyopanga barabarani yeye yuko free na serikali inamlinda, anauza bidhaa container mpaka linaisha. Mtu anakuwa na meza 2, 3, 4, 5 au mwingine ana meza 10, anamwaga mzigo mle na wanauzwa. Sasa hii kwa taifa maana yake tunakosa fedha. Lakini pili, serikali inashindwa kutengeneza ule uwezo ambao kimsingi ingeamua kuufuata kadri sisi viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania tunavyoshauri, ingetusaidia kupata walipa kodi wengi. Tumeweza kuona pia kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam, ndio maana tunasema ni sample. Hii bajeti mpya iliyokuja tulitamani tuone vyanzo vipya vya kodi, lakini vyanzo vipya vya kodi vilivyokuja ni vidogo ukilinganisha na kodi ambayo inatakiwa kupatikana. Umeona kwenye magari wamesema atakayenunua gari jipya la umeme atakuwa hana kodi. Nchi nyingi duniani ukifuatilia, kila mfanyabiashara, kila mnunuzi wa bidhaa anapewa kodi. Sasa maana yake nini? Ukijaribu kuangalia, tayari kuna kundi limesamehewa kodi na kuna kundi litaendelea kulipa kodi.
Okay.
Sasa katika bidhaa, katika kufanya biashara, serikali iendelee kuchukua ushauri wa kutengeneza utaratibu kila mwananchi awe mlipa kodi. Umeona kuna watu wanafanya biashara za mitandao. Tunatamani hata ungekuwa na WhatsApp tu group uwe katika mfumo wa kodi, sio option.
Sawa.
Sasa maana yake nini? Utengenezwe utaratibu. Yaani Mamlaka ya Mapato Tanzania mfano, zile nguvu wanazozitumia kuwakamata watu ambao walikuwa wako na bidhaa, zile nguvu kipindi hiki wangeelekeza kwenye kupata kodi mpya, kwa sababu kodi mpya ndo source ya mapato ambayo inaweza kaendeleza hili taifa.
Okay.
Yes.
Sawa. Ngaga, umezungumza mambo ambayo kitaalamu na kimafanikio yanahitaji kutumia njia ambayo yenye kushinikiza ndani yake. Sasa inawezekana mkawa mmetoa ushauri na ule ushauri ukawa haufanyiwi kazi. Tunaishinikiza vipi serikali ili kuhakikisha pengine hao ambao unadhani kwamba inatakiwa nao waingie kwenye mfumo huo, serikali inatekeleza? Kwa sababu kwa mtazamo wako na kwa maelezo yako inaonyesha serikali inapoteza fedha kwa kiwango kikubwa kuliko inavyofikiri yenyewe.
Okay, kweli. Unajua ndio maana nasema sisi kama viongozi wa wafanyabiashara na wafanyabiashara wenyewe kwanza wanaipenda sana serikali yetu ambayo tunayo, na rais wetu mpendwa amekuwa ni msikilizaji na ni mfuatiliaji. Kwa hiyo sasa sisi tunashauri kuliko rais kufuatilia kila tatizo linalotokea mkoa wa Dar es Salaam ama Tanzania, ama au watumishi wake ambao ni waajiriwa, mamlaka za chini zishuke zije huku chini kwa ajili ya kuja kubeba haya makundi, kwa sababu haya makundi yameachwa peke yake. Sisi kama jumuiya hatuna dola, kazi yetu sisi ni kushauri tu na hatuna sehemu ya kutumia nguvu. Na sisi tunaamini majadiliano kuliko nguvu, ndio kitu ambacho tunaamini wafanyabiashara.
Okay.
Kwa hiyo mamlaka hizi zisimsubiri rais, zije katika site ili ziangalie haya makundi ambayo tunayazungumzia ili aweze kuingia kwenye kodi. Unaona baadhi ya mitaa mtu anafanya biashara radio, TV, yuko kwenye kibanda, hayuko kwenye mfumo wa kodi, anasubiri mamlaka ya mapato waende kutoa elimu, wamfuate, wamwambie bwana, unapaswa kuingia kwenye kodi. Lakini unaweza kukuta huyu mtu hajui afanye nini aingie kwenye kodi. Na sisi jumuiya ya wafanyabiashara kazi yetu ni kushauri tu, kwa sababu sisi kazi yetu sio kupita kwenda kutengeneza walipa kodi. Kazi ya kutengeneza walipa kodi ni kazi ya TRA.
Okay.
Kwa hiyo ndo maana tunashauri hizi nguvu wanazozitumia kwenda kumbana mtu ambaye analipa kodi tayari, na huyu mtu rekodi zinaonyesha ni mlipa kodi mkubwa, waondoke huko site, waondoke kwenye huu mfumo, waje kwenye mfumo ambao utanufaisha taifa, kwa sababu sasa hivi watu wameamka, wanahitaji taifa lao liweze kuendelea. Ndio maana sisi tunasisitiza Dar es Salaam tumepata wawekezaji wa biashara nyingi. Tunatamani sasa hivi tuanze kutoka kwenda kuwekeza mataifa ya nje kama mataifa mengine makubwa yanavyokuja hapa, na sisi tunatamani twende zaidi mataifa mengine, kwa sababu sasa hivi mkoa wa Dar es Salaam tayari tuna wafanyabiashara wa kimataifa ambao wanawekeza nchi mbalimbali.
Okay.
Yes, kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana, serikali ijaribu kulichukua ili kuweza kusaidia kwa wale watu wengine ambao hawako kwenye mfumo waingie kwenye mfumo, kitu ambacho tunasisitiza sana.
Sawa, tumekuwa tuna import vitu kwa asilimia kubwa sana kutoka nje kuja ndani. Exportation ikoje ya kutoa vitu ndani kupeleka nje, na kuna ugumu wa namna gani? Hapa katikati tulianza kusikia kuna malalamiko, watu sijui kwenda kuuza mahindi nje, kuna shida inazuiwa. Exportation ikoje?
Okay, unajua mimi najikita moja kwa moja kwenye kuzungumzia masuala ya biashara ambayo mimi kama kiongozi na najua niko pia kwenye biashara. Biashara sisi tunaangalia faida. Unajua biashara za Dar es Salaam ili ziweze kuwa bora zaidi lazima serikali iweke mkono wake. Haya mataifa ambayo yana viwanda ambayo yanasababisha kufanya export kubwa, haya mataifa kimsingi serikali zao inawasaidia wale wafanyabiashara kupata mitaji. Sisi mkoa wa Dar es Salaam mara nyingi sisi mitaji ni ya kwetu binafsi, tunatafuta wenyewe. Kwa serikali na shauri pia iwe na mfumo wa kuchukua baadhi ya wafanyabiashara na kuwatengeneza ili waweze kuwa wawekezaji wa kimataifa, na pia katika sera za ndani za uzalishaji bidhaa wazipunguze masharti, walete masharti ambayo ni mepesi kama hizo nchi zingine. Labda nitolee mfano, Mchina anakuja kuwekeza hapa Tanzania, serikali yake inamsapoti kwa kiwango kikubwa pamoja na kumpa mtaji. Lakini sisi tunavyoenda China kununua bidhaa, sisi tunaenda na pesa zetu keshi, wengine tunapewa pesa za mkopo mpaka riba ya 50%. Mchina anakuja kuwekeza Tanzania, anakuja na pesa za mkopo au za kupewa kwa riba ya 3%. Sasa ni ngumu sana kuweza kupata fedha za kigeni. Kwa serikali nitakuwa iangalie hilo ili kuweza kwenda na spidi ya dunia, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika. Yes, kwa hiyo ni jambo la msingi sana.
Sawa sawa. Kulikuwa na malalamiko sana kuhusiana na wafanyabiashara wa kigeni hasa wa Kichina Kufanya biashara ya uchuuzi hapo Kariakoo, kwamba nao wanachukua wanauza kwa reja reja. Hayo malalamiko yamekwenda sana. Sasa hivi imefikiaje na mambo yanaendeleaje?
Kimsingi sisi kazi yetu ni kuendelea kuambia mamlaka za serikali kuboresha. Unajua sheria, ndio maana nasema sheria za uwekezaji Tanzania ambazo zipo ni sheria ambazo zimepitwa na wakati. Sisi tunahitaji kupata sheria mpya na tumekuwa tunatoa maoni mara nyingi. Sasa hivi Mchina anakuja Kariakoo, wako Wachina Kariakoo wanalala, Wachina 20 wanalala chumba kimoja au 15. Wanachangia bidhaa, wanaleta kuuza katika soko la Kariakoo, ambapo sasa sheria ambayo inawafanya Wachina waje hapa, kwa sababu sheria ya uwekezaji inaruhusu hata mtu mwenye pesa chache kuja. Ndio maana tunakuwa tunashauri kwamba kiwango cha uwekezaji hasa Tanzania kwa wageni wangejikita katika viwanda, wangebadilisha sheria ziseme Wachina wageni hawa ambao wana viwanda, wana mitaji mikubwa ndio wanaruhusiwa kuwekeza Tanzania. Sababu sheria hii ambayo inaruhusu Mchina kuja kufungua duka Kariakoo kwa hizi dola chache ambazo hata Watanzania wanakuwa nazo, sio kitu ambacho Watanzania wengi wanapenda. Yes, yani uwekezaji ungekuwapo japo mtu aje na dola milioni 10 au dola milioni 5. Lakini sheria zinamtaka mpaka mtu ana dola 500,000. Sasa dola 500,000 mkichanga Wachina 10 shilingi ngapi? Maana yake kila Mchina anakuja na dola 50,000. Sasa hii ni changamoto, yes. Tena mnaweza mkaungana Wachina mpaka 50 mkaja na dola 500,000. Sasa sisi Watanzania hatuna ile hali ya kuungana kuwa wengi kwenda kufanya biashara maeneo mengi ya mataifa mengine.
Sawa. Kuna sehemu kama sintakosea sana, na kama unaweza ukapata nafasi pia ya kuweza kulijibia hili, tunaweza tukalizungumzia kuhusiana na baadhi ya hawa wa kigeni wanakuja kufungua mahala alafu wanauza kwa bei ndogo sana kiasi kwamba hata ukienda Kariakoo unakuta mbona bei ya Kariakoo ni kubwa kuliko anayoiuza hapa.
Kwanza kipindi hiki kwa sababu serikali inakifuatilia na ni watazamaji pia pamoja na wafanyabiashara. Sasa hivi ni kwamba duniani tuna vita ya kiuchumi, kwamba kila taifa linahitaji kufanya biashara na kupata pesa kwa gharama ndogo. Ndio maana nasema kinachofanya Wachina wauze vitu bei ndogo hapa ni kwa sababu masharti kutoka nchini kwao yamerahisishwa kwenda kutafuta maisha mataifa mengine ambayo bado hayana mtaji mzuri. Mfano, sisi mikopo nimesema inakwenda mpaka 50%. Baadhi ya mikopo ya bei chini unapewa mpaka 20%. Mchina ana mkopo wa 3% anakuja kuwekeza hapa Tanzania. Sasa Mtanzania wa kawaida hana uwezo wa kusurvive akiweko na Mchina pamoja, kwa sababu ya masharti ya pesa pamoja na masharti ya nchi anayotoka. Ndio maana tunasema sasa na sisi tubadilike. Mimi Mtanzania nitengenezewe mazingira ili na mimi niweze kupambana na mataifa mengine kwa kupewa hata mtaji, kwa kupewa fedha kwa gharama ndogo. Tanzania utawezaje kufanya biashara ukalipa kodi vizuri, unashindana na mtu ambaye amepewa pesa, mwingine amepewa kwa gharama ndogo? Sasa hii katika soko huwezi ukakuta bei ziko sawa. Mchina aliyoko Kariakoo atashindanaje na Mtanzania? Wakati huyu kwanza anapata mkopo kutoka kiwandani, bidhaa hanunui. Sisi Tanzania lazima uende China ukanunue. Yes, kwa hiyo hii ni changamoto kubwa ambayo inapata nchi nyingi, lakini na sisi kwetu vile vile imekuwa ni kama pigo. Kwa hiyo wanaoweza kufanya biashara vizuri ni wale ambao wana nguvu kubwa kiuchumi, ndio wanapambana katika soko kubwa hapa mjini, hasa ili soko la Kariakoo. Yes, na unakuta kabisa kwamba mtu, nitolee mfano Kariakoo, mtu anaweza kawa anamiliki majengo 10, lakini anakwenda kununua bidhaa China ambaye ile bidhaa ingetengenezwa hapa hapa. Lakini changamoto inayompata nini? Changamoto inayompata ni kwamba ili na yeye aweze kusurvive, angekuwa na nguvu ya kutengeneza kiwanda, awe na nguvu ya mtaji kuzidi China, kitu ambacho hakiwezekani. Nitolee mfano umeme tu. Leo una kiwanda chako, unataka kuwasha umeme. Kiwanda kinaweza kutumia umeme siku moja labda nichukulie mtu unasaga mahindi tu tani 30, unasaga mahindi unatumia umeme wa 600,000, ambapo umeme ule ule ungekuwa China unanunua 15,000.
Okay.
Yes. Kwa hiyo sasa serikali iangalie namna ya kuwezesha wananchi wake ili waweze kupaki mtaji na wamiliki nguvu ya uchumi kwa kulinganisha mataifa mengine.
Kazi ya biashara kubwa duniani ni kupata faida, sio kupoteza.
Sawa sawa.
Yes.
Tukienda kumalizia interview yetu kwa leo, hili swali nisipokuuliza watu watanishangaa sana.
Sawa.
Na kwa sababu wewe pia ni mfanyabiashara, lazima nikuulize kuhusiana na swala hili, na swala hili ni kuhusu bandari. Kumekuwa na maneno mengi sana yanazungumzwa kuhusu bandari na uwekezaji katika bandari, namna ya utoaji wa mizigo na namna ya ukuletaji wa mizigo. Sasa tumesikia kada mbalimbali zikizungumza, wanasiasa tumewasikia wakizungumza, wanasheria tumewasikia wakizungumza, lakini pia na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumza. Kumekuwa na pande mbili zenye mvutano kati ya wale wanahitaji uwekezaji wa DP World uje ufanye, na kuna wale ambao hawahitaji, na pengine kuna wale pia wanasema wanaweza kuwekeza, lakini kuna baadhi ya sheria zinatakiwa zibadilishwe. Lakini wale ambao sasa ndio wanatengenezewa hiyo bandari, ambao ndio nyinyi sasa wafanya biashara, hatujasikia hata mmoja akizungumzia masuala hii, licha ya wale wakubwa ambao wamefanya uwekezaji katika nchi zingine za nje. Akina Rostam na wengine hao tumewasikia wakizungumzia kuhusiana na hili. Ninyi sasa kama viongozi hatujawasikia kabisa.
Okay, ni kweli. Kwanza nashukuru, na mimi kama kiongozi vile vile tunatambua jumuiya yetu ya wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Dar es Salaam ni machinery ambayo inafanya kazi kwa kufanya tafiti, kwa kufanya upembuzi, ili wakati tunataka kutoa taarifa kwa wafanyabiashara inatolewa ile taarifa ambayo ni maoni ya wafanyabiashara. Na sasa swala hili katika ofisi yetu bado liko katika mchakato, ambapo nafikiri viongozi wa kitaifa watalisema baada ya kufikia mwisho, baada ya kukusanya details zote ambazo nafikiri ngazi ya juu amekuwa anaendelea kuzichakata. Kwa hiyo naomba nisiwe msemaji juu ya hili kwa leo.
Okay. Naona umenijibu kisomi zaidi.
Asante sana sana. Yes.
Okay, sawa sawa. Mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa interview ya leo. Umeongea vitu vizito sana. Na pengine kwa dakika moja, kwa kile ambacho pengine unaona kwamba ukiacha kukisema itakuwa sio sawa sawa.
Okay, shukrani. Kwanza naomba wafanyabiashara wote ambao wanatazama kipindi hiki, sisi viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam hatutamwacha mfanyabiashara yeyote akiwa anaonewa. Tutahakikisha tunamtetea, tutahakikisha tunawaunganisha, tunaendelea kuwa kiungo kati ya serikali pamoja na wafanyabiashara ili tuweze kuwa pamoja, kwa sababu tunatambua umoja ndio nguvu. Mataifa mengi duniani ambayo yanafanya vizuri kibiashara pamoja na kana serikali yao, tunatambua kwamba wameungana. Kwa hiyo na sisi tunasisitiza wafanyabiashara waendelee kukaa pamoja kipindi hiki ambacho tunakipitia, kipindi kigumu, lakini tunaelekea kipindi ambacho ni kizuri. Tunapitia mapito mengi, na wale ambao wanaendelea kufanya biashara pia waendelee kufuata sheria.
No.
Tunasisitiza waendelee kufuata sheria, kwa sababu sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania huwa tuonei mtu anayevunja sheria. Tunatamani kupata watu wote wawe the same uniform, wanafanya biashara kwa kufuata sheria yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay.
Asanteni sana.
Sawa sawa. Kwa nimekumbuka kitu. Hivi taarifa za kamati iliyoundwa na Waziri Mkuu kuhusiana na matatizo mbalimbali ya wafanyabiashara imeishia wapi?
Okay, kwanza nashukuru. Ile kamati imefanya kazi na imekamilisha, ilikusanya maoni mikoa yote ya Tanzania na waziri mkuu ameshapelekewa ripoti. Na baadhi ya mambo tumeyaona kwenye bajeti ya serikali ambayo imetoka kipindi hiki tumeyaona. Lakini haya nafikiri tutapata ufafanuzi zaidi kwa serikali. Yes, yes.
Sawa sawa. Maana tumeona kimya, imebidi tuanze kuchokonoa tena.
Ya, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni baadhi ya mambo kama anavyosema tumeyaona yametoka kwenye bajeti mpya ya serikali ambayo nyinyi hamjasikia, lakini yalikuwemo pia katika baadhi ya mapendekezo yetu.
Ambayo sisi hatujayasikia. Mapendekezo.
Lakini kwa ufafanuzi zaidi nafikiri serikali itatupa mwongozo. Yes, nisiwe msemaji juu ya hili.
Okay.
Yes, shukrani.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.
Asante sana Ngaga.
Haya, asante nawe pia.
Okay. Mtazamaji wa MwanaHalisi, tumezungumza vizuri sana na katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, na amezungumza vitu vingi kwa kina zaidi kuhusiana na masuala ya kibiashara, na kwa lile ambalo pengine tutakuwa tunaona linatutatiza kwa nyakati zingine zijazo, Hatuna budi kumtafuta tena ili aweze kutupa ufafanuzi, lakini kwa sasa hatujasikia sikia sana kuhusiana na kelele ambazo zinaendelea pale Kariakoo. Tunaona mambo yako sawa sawa kabisa. Lile soko linafunguliwa lini?
Ili soko jipya nafikiri wenye kutangaza lini linafunguliwa ni serikali.
Okay.
Yes, sisi kama jumuiya huwa tunashirikishwa kama watafikia stage ambayo wao wataona linafaa kufunguliwa.
Lakini limekamilika. Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo kwa hivi sasa bado hatuna majibu ya lini linafunguliwa.
Na ukiliona limekamilika au bado?
Lakini kwa taarifa tu tulizonazo kuna maeneo yamekamilika, maeneo mengine bado, na tunaona kuna ujenzi unaendelea.
Bado.
Lakini tu taarifa za awali ambazo tumepata kwa serikali ni namna gani tutafanya biashara masaa 24, na katika mazungumzo ya ndani walituambia soko lile litakuwa ni la kwanza kuangalia mpango wa kuwezesha kufanya biashara mkoa wa Dar es Salaam kwa masaa 24, tukielekea na nje ya wilaya za ambazo ziko nje na Kariakoo, kwa maana ile ni wilaya ya Ilala.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo ile ikishaanza wataangalia na wilaya zingine ambazo zinaweza zikajoin katika kufanya biashara masaa 24.
Sawa sawa. Kariakoo sasa hivi inaonekana iko vizuri bana. Maana naona watu wanashusha magorofa zile ya zamani zamani wanabomoa wanashusha zingine mpya. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kwamba mambo mazuri.
Okay. Na unajua Kariakoo siku zote tunazungumza kwamba mikoa ya Tanzania wafanyabiashara wenye nguvu kiuchumi wanapatikana Kariakoo, na makampuni yote ambayo makubwa ambayo yamesambaa nchi nzima, mengi yao makao yao makubwa ni Kariakoo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Kariakoo ni sehemu ambapo kimsingi katika mkoa wa Dar es Salaam ni dira ya maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam.
Okay.
Yes, shukrani.
Sawa sawa. Huyu ni Ngaga, mimi ni Kevin Nyorobi. Wakati mwingine tena tunaweza tukakutana naye tukazungumza naye mambo mengi sana. Nikutakia wakati mwema na niseme kwa heri. Kikubwa zaidi, subscribe hapo chini ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata updates mbalimbali ambazo tunazipakia katika channel yetu. Kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.